Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
We Mario, nikwambie kitu, mke wa mtu sumu, we Mario we. Ah. Ukija kufumaniwa mwanangu utanyonywa macho we Mario we. Yani kila ukikaa unamuwaza Mama Amina, kila ukilala unamuota Mama Amina, masela kila sekunde Mama Amina. Basi poa weka mama tusia kwenu, nasema kila dakika Mama Amina. Basi poa weka mama tusia kwenu, wa Mario tuheshimiane. Basi poa weka mama tusia kwenu. La duniani hiyo.
Hiyo ni raha duniani.
Nini mwanangu? Nani? Asante, asante basi. Hii fresh kwa wapi mpeni? Okay, naona hiyo kama nimewapa vilonjo, lakini nyimbo tayari niko kwenye mazoezi ya video. Wakati wote maandalizi yakiwa tayari maisha yataenda.
Mama Amina ni ngoma ambayo ipo kwenye mfumo wa singeli.
Yeah, yes.
Ikoje hii mzee Kingwendu, unaweza kutuweka wazi kwa watazamaji pale?
Hii singeli yake nimeipiga kama hip hop mdundiko fulani hivi. Unaona bwana, kwa maana hii hata kwenye wale stage show wangu watacheza kizalamu zalamu. Mwishoni nasema kwamba wanangu wote turuke kama Nguchiro. Nguchiro unamjua akisimama hivi huwa anahangaika hangaika, anaangalia kuna wapi kuna problem fulani. Unaona, kwa hiyo watu wangu wote watasimama na wataruka kama Nguchiro. Unaona bwana, ehe. Hali kadhalika na kina dada watavaa vibwaya watacheza kama vile ngoma za Kizaramo. Siwezi nikacheza na wale sio nasema chura, hapana. Watacheza vibwaya na atakuwa na full style ya kucheza.
Comment au maoni yamekuwaje baada ya kuona Kingwendu umekuja na hii ngoma ya Mama Amina ambayo ipo kwenye mfumo wa singeli?
Haya, maoni mengi sana, maoni watu wamecomment sana, wamesema yes, sasa mwanangu hapo, lakini usiishie hapo. Inawezekana ukapiga hata albamu nzima, maana unaweza ukapiga nyimbo moja mbili afu ndo ukawa umepotea. Nikamwambia wanangu msijali, mimi sasa hivi nishajikita vizuri tu. Naona bwana, nafufa nyimbo yangu yote ya Kizaramo ile tayari naweka akilini, tunapa la duniani kwenye misingeli singeli huko.
Wanasema kwamba sasa hivi mziki umebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Watu wengine wanaacha mziki, wengine kama hivyo Kingwendu umekuja na mfumo wa singeli. Je, wanaosema kwamba mziki sasa hivi hauna soko, unaweza ukaizungumziaje hii?
Mziki hauna soko pale utapokosea wewe mwenyewe, lakini mziki una soko kubwa sana sasa hivi tena kwenye mitandao ya kijamii. Unaona bwana, pia unapata show, yani unapata mialiko mingi sana. Mziki soko lipo, isipokuwa ukikosea mziki unatakiwa usiingie kipapala papala. Unaangalia unaingiaje, unasikiliza watu wanaimba vipi. Mfano sasa hivi mziki umeingiliwa na mwanamuziki mkubwa sasa hivi ndo ameshikilia soko kama Diamond. Unaona bwana, akiwa na Alikiba, kina Konde Boy wameshikilia nini soko hao. Sasa je, wewe kama unataka kuimba unamfikiaje Alikiba ama utamfikiaje Konde Boy au utamfikiaje Diamond? Unaona bwana, kwanza ujiulize, uje utawafikiaje wale watu wao shakuwa wako juu. Unaona bwana, ndio maana ukuta kwamba watu wengine wanaimba wanaishia tu draw, wana drop wako chini, matokeo yako wanalalamika muziki hauna soko. Sio kweli, muziki soko upo, isipokuwa ukiupatia tu. Unaona bwana, ukiupatia muziki. Mfano mimi siwezi kuimba labda Bongo Flava. Unaona bwana, mimi nitaimba nyimbo zangu hizo. Hata nikiimba Bongo Flava itakuwa ni kituko, ni kichekesho. Ile anategemea naimba Bongo Flava aina gani. Unaona bwana? Kwa hiyo inategemea. Sasa mziki ni mapambano. Unaona bwana, mziki ni mashindano. Unapotaka kushindana wewe ni mwanajeshi basi ugangamale. So nalalamika tu mziki hauna soko, imba. Toa message watu wakuelewe.
Hii nyimbo yako ya Mama Amina ina ujumbe gani mle ndani ambao unaona kabisa kwamba ujumbe huu na nyimbo nyingine ambazo wasanii wa Singeli wamezifanya kama ujumbe umezidi sana kwenye hii ngoma yangu?
Na ujumbe wangu kwa kweli kabisa kwenye ngoma yangu inahusiana kwamba vijana msipende wake za watu. Wake za watu si kitu vyema. Naona kama nilivyosema mke watu ni sumu. Kwa vijana msiwe na ule uloho uloho, mkimuona basi mtoto kapendeza na nini tayari tena ushaanza kupagawa. Hiyo ni problem, ni hatari sana. Ni ujumbe mkubwa sana. Nimwambia kabisa vijana muangalie mke wa mtu sumu, utakuja kunyonya macho. Ila kwa kweli.
Mama Amina mwenyewe ambaye ndo mke wako amepokeaje nyimbo?
Ameipenda sana, ameipokea, amecheka kweli kweli. Amesema da, kweli baba uko vizuri mno. Ameiva, anaulizia siku ya shooting ni lini. Nikamwambia usio na wasiwasi, acha tuipange vizuri, anataka awemo kama mama. Nikamwambia lazima nikuweke kama Mama Amina humo. Wape la duniani, warushe roho kweli, huyu ndio Mama Amina ambaye anamzungumzia Marioo ama sio?
Kwa sababu tumeona wasanii wengi sana ambao wanafanya huu mziki wa Bongo Flava. Unakuta mtu yeye ni msanii lakini hamuweki mke wake kwenye ngoma, na wewe umeangalia upepo, sijui umeangalia kitu gani ukaamua umuimbe Mama Amina, na tayari Mama Amina umesema kwenye siku ya kufanya video lazima aonekane mle ndani.
Ndio video yake inatakiwa uasilia kabisa kwamba kile ulichokisema basi kiwepo, kionyeshwe. Unaona bwana? Lazima uweke uasilia. Sasa mimi namuonesha kwamba ni mama watoto huyu, ambaye ndio Mama Amina wangu, lakini Marioo anamzungumzia Mama Amina yupi, ni huyu ama Mama Amina gani? Kama ni huyu basi bwana Marioo naomba tuheshimiane. Heshima ni kitu cha bure. Haiuzwi dukani wala hainunuliwi. Unaona bwana? Sometimes mimi nimeimba mapepe. Unakumbuka niliimba mapepe, lakini mimi nimeimba tu mapepe. Nimezungumzia kuhusiana na wanawake hawatulii kwenye ndoa zao. Unaona, na kwa mapepe. Lakini sikumzungumzia mke wangu. Ila tayari watu wakadisi wakasema, huyu Kingwendu kamzungumzia mkewe nini? Mbona anasema hujatulia tu ude mapepe na nini? Kila mtu mbona wewe tumemzungumzia nani? Au umemzungumzia jirani yako pale? Maana tunaona jirani yako naye kwa naye. Hapana, ni ujumbe tu umewafikia kwa kila mtu na umemkuna. Ili jambo na limemfika nalo sometime umapepe. Unaona bwana? Kwa hiyo ni ujumbe sometime unaweza kumuimbia mmoja lakini ukafika kwa watu wengi Tanzania nzima. Unaona bwana, ikawagusa wengi. Na sisi Wazaramo sometime sawa, sometime unaweza kaimba Kizaramo asitu. Sasa sisi hatuimbi Kizaramo. Sisi tunaimba direct maneno ya mafumbo ya Kizaramo. Unaona bwana? Mfano kuna nyimbo yangu ya pili inasema tafuta kazi ya kufanya, usipende kulala chali. Nyota yako ya bundi unapendwa na wachawi. Naona bwana? Tafuta kazi za kufanya, usipende kulala chali. Ona nyota yako ya bundi, Mwajuma unapendwa na wachawi. Dilomo felemo mizino biashara, wa ulimi mzani. Umeona kazi hiyo?
Mziki wetu uko vizuri.
We mukonongo mukonongo, baba we kutafuna wa uchungu. Hamuna kazi za kufanya, mmekalia majungu. Yani ni mafumbo na inaingia kwenye mishipa ya watu kwamba bwana kweli hao watu wengine hawana kazi za kufanya, lakini kutwa wanakalia majungu tu. Inagusa. Vile Mwajuma anatafuta kazi za kufanya, usipende sana kulala chali kwa sababu nyota yako ya bundi unapendwa sana na wachawi. Kwa maana tayari imesidi na kuta. Lakini ni nyimbo za Kizaramo hizo, ni mafumbo. Unaweza kumuimbia mtu asijitambue kama naimbiwa mimi, lakini yeye akajiimbia tu nyimbo, lakini akamsema fulani. Na fulani asijitambue kama nasemwa mimi. Baadaye anaweza anapenda kulala chali nani, sina kazi ya kufanya mimi, kutwa niko nyumbani na kutwa na danga. Huyu ananiimba mie huyu. Unaona hiyo?
Yeye sasa anaanza kufikiria hivyo.
Anaanza kujitambua kwamba wale wanaodanga danga ambao hawana kazi za kufanya. Kwa maana lazima atajitambua hii nyimbo naimbiwa mimi jirani yake. Unaona? Kwa hiyo sasa unatakiwa uwe una mtafasiri mzuri. Sisi Wazaramo sometimes na nakuja na Zalamu wenyewe, kwa sababu wengi Wazaramo tupo hapo Dar es Salaam, lakini wengi Wazaramo wao ni Wazaramo jina hawajui nini Kilugha. Sasa mimi nataka niwaonyeshe kwamba lugha ya Kizaramo ni nyepesi sana kama Kiswahili fulani. Inaimbwa hivi, inasemwa hivi na hivi. Na watu wanapenda sana Wazaramo wajue lugha ya Kizaramo, lakini wanashindwa kujua lugha ya Kizaramo, wamekulia Dar es Salaam. Lakini ukimuuliza Mzaramo hapa anakuambia Msanga Nkongele, Msanga Pisiga, bibi yangu iko kule. Ukifika muda kwenda kufagilia makaburi naendaga kule, bibi anafundisha Kizaramo siku moja moja. Utakijua lini? Sasa nataka niwafundishe Wazaramo. Gagaja gamyagongili imisidaba ikilodaba. Hiyo ndio jimbo linakuja la Kizaramo. Gagaja gamyagongili imisidaba ikilodaba. Yale yale yaliyomkuta ngili anacheka sana mchana na usiku. Maana meno yake sio yako nje. Kwa ngili anacheka muda wote mchana na usiku. Gagaja gamyagongili imisidaba ikilodaba.
Mwenye singeli yake amerudi.
Mwenye singeli yake amerudi, mwenye asili yake amerudi, mwenye ngoma zake amerudi.
Hivi Manifongo akikusikia
Ni mwanangu sana. Tena haraka sana mwambia mwanangu Manifongo aje Express Impossible tupige vitu. Tupige featuring. Yoyote anayesikia katika wale wakubwa kubwa kidogo waliotoka toka wanaojulikana kina Manifongo, kina nani hawa Sasa mwanangu nani wewe Msaga Sumu, unaona bwana Msaga Sumu dogo mdogo na amekuja juzi na yuko vizuri na MC Sudi, nani MC Sudi na dogo nani MC Bara, kuna MC Meja siji Mkuta, kuna SA CSA dogo Mzaramo SA kwamba ameimba jimbo moja Kizaramo yanaitwa SA CSA, huyo naye pia la duniani wanitafute, tubadilishane mawazo, tutoe kitu moja bonge la featuring na vijana wangu kama walivyofanya nani washikaji wa Kigoma akakutana kina Diamond kina nani kina Chege Chigunda, ikawa Zalamu safi. Nao sasa watu wa Singeli naye tukakutana sehemu tukapiga dude moja kali sana, watu wakashangaa, hey, kweli jamaa wana ushirikiano safi, inakuwa ni tere BSK sasa tuna comprendre.
Changamoto ya kufanya hii ngoma ya Mama Amina ilikuwaje?
Changamoto kwanza kuandika mistari imechukua muda sana mpaka kukamilika. Maana usiandike mistari kiolelalela tu, uandike mistari inayoendana na ile nyimbo. Kwa hiyo changamoto yake kidogo imechukua muda sana kuiandika mistari ya hii.
Uliandika mwenyewe ama kuna mtu aliandika wewe ukainunua?
Amna wewe, mimi nyimbo zangu zote naandika mwenyewe. Hakuna mtu anayeandika mimi nikanunua, hapana. Mimi si Mzalamu bwana. Mzalamu gani anaweza kaniandikia nyimbo afu mimi nikazinunua?
Nilitegemea kwamba humu ndani atakuwepo Tekno. Bila shaka kuna siku nilizungumza na wewe ukaniambia bwana kuna collab moja matata sana ambayo inakuja na Tekno.
Bwana, sasa bwana mambo tena meneja na mambo mengi kweli sijamuelewa kidogo, anasema hali imekaa, uchumi umebanabana upande wake na nini. Nikamwambia sasa mwanangu, anyway tufanye tu tuangalie mambo akiwa sawa tutamleta Tekno. Kwa sababu na tukasia na Tekno akasema anyway no problem, mwenyewe di organizeni mkiwa mko tayari mtanistoka mara nyingine, lakini ngoma hii mimi na Tekno iko pale pale.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.